Ni siku ya dabi ambao muda wa awali ulitakiwa uchezwe saa 11 lakini baadaye ukapelekwa mbele utachezwa saa 1.
Ya.
Yanga washaondoa timu. Sasa nataka nifahamu, Yanga wameikimbia Simba au Simba mmeikimbia Yanga?
Yanga wameikimbia Simba. Hiyo ni sawa sawa na mbwa kafa alafu unampiga mawe. Dawa ni kuchimba shimo, unafukia. Walichokikimbia ni ile ta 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 ta, ndio wameikimbia. Sawa, yaani wameikimbia ile ta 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 ta, ndio wameikimbia. Lakini waje, mimi najua wameenda kufuturu, lakini watarudi. Sawa, wameenda kufuturu, watarudi.
Wameenda? Mbona wao wanasema mchezo ushakwisha na wameondoka, kwa maana wamepata pointi 3.
Kama wameondoka, wameweka mpira kwa pani, wamekimbia. Sawa, wamekimbia hizi hizi wamezikimbia. Wakirudi tunapunguza, tunabakiza hizi.
Mwakitalima, kuna mashabiki wa Yanga wana hili jambo limewasili wote kwa kupoteza muda, lakini nyinyi mnaonekana kutulia, wenzenu wanaonekana kama wao ndio wanafanyia figisu.
Lazima ngoja nikwambie kitu. Yanga wamekutwa na kimbunga cha Jobo.
Unadhani shida iko wapi hapa?
Kimbunga cha Jobo kimewakuta. Hata ukiangalia upande wao, angalia Simba wameenea kule, wamekumbwa na ugonjwa wa korona au vipi? Hatuwezi kujua sisi. Tanzania hamna korona, wao wamekimbia nini? Wamekimbia pira biliani. Walijua leo Simba anatangaza ubingwa, yaani wamelikimbia pira biliani. Saizi wakija tunawapiga futari ya magimbi, watapigwa na uji wa pilipili manga. Waje tu, hamna shida, sisi hatuna shida.
Kwa hiyo manake kama timu Yanga washaondoa timu uwanjani, kwa maana hiyo nyinyi mnasubiria pointi zenu 3 na magoli 3.
Sisi tunaomba serikali wasitupe hizo pointi. Yanga wachague mechi wanataka tucheze lini, hapo tutafutie uwanja, sisi tunawasubiri. Lakini wamekimbia kwa sababu tulikuwa tufanye mazoezi ya kwenda kucheza na Kaizer Chiefs. Si unajua leo ilikuwa siku ya mazoezi, kwa hiyo wamekimbia.
Una nini sasa cha kuwaambia? Manake ni watani zenu wale.
Wale sio watani zetu, kwenye utani wao uliisha. Sisi hatuna watani, tutawatafuta watani wetu.
Nyinyi mna nani?
Wale ni kama Lipuli tu, yaani wale kama Namungo, kama Lipuli Namungo hapana, Namungo wenzetu wamecheza kimataifa. Yaani wale ni EF ambayo iko Dar es Salaam, yaani wale kama EF tu. Kwa hiyo wamekimbia, sisi tunawataka waje. Na leo mwalimu amepanga likikosi la hali litakufa jitu hapa, watakimbia.
Wanasema wenyewe kwamba kwa muda ambao ulipangwa mara kwanza saa 11 Yanga mlikuwa mnakufa goli 2.
Sisi tulikuwa tunakufa.
Mkachungulia mkaona mnakufa. Una nini cha kusema?
Sasa sisi tumechungulia, wao walichungulia. Waliokimbia ndio wamechungulia. Wangekaa hapa waje wacheze. Angalia mwamba yule. Yule mwamba. Sawa? Huyo mwamba. Yaani huyo mwamba. Kiongozi, nikwambie kitu. Mpira pesa, mpira mipango. Huna mipango huwezi kucheza mpira. Na nawaambia leo, kama Chama akicheza 85%, Mugalu akacheza 80%,
Kicheza wapi sasa? Yanga washaondoka, wameshafika kwao.
tunafanya mazoezi wenyewe. Timu imekamilika. Kikosi cha Aisha Manula kitavaa jezi nyekundu, cha Beno Kakolanya utavaa jezi nyeupe. Kinapigwa kimbunga hapa, mpira ukisha tunaondoka zetu nyumbani. Si tuna pesa. Hata wakisema kesho turudi, tutaingia uwanjani. Mpira pesa. Sawa? Niwaambie kitu neno moja tu. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Ndio hicho wamekimbia leo.
Viongozi wauni, mashabiki wauni. Yaani Yanga hamna viongozi.
Timu za wauni wote.
Ulikuwa unatoa takwimu blaza.
Yaani mimi nilikuwa nawaambia kitu kimoja. Tunashukuru sana kwamba Simba imebadilika na tumebadilisha kuanzia viongozi, wachezaji mpaka mashabiki wamebadilika.
Una maana gani?
Yanga, mechi ya Yanga na Azam ilikuwa mechi mchezo saa 1, lakini wao wakaomba ikachezwa saa 2 ili wafuturu. Kwa nini walikubali kucheza saa 2? Azam walilalamika. Ni muda ambao wale waliamua kubadilisha wakabadilisha. Mechi ya Yanga na Mbeya City ilikuwa cheza saa 11 ikachezwa saa 10. Kwa nini walibadilisha? Mbona Mbeya City kulalamika?
Kwa hiyo shida ni nini unavyotazama?
Wao
Maanake michezo miwili walikubali kubadilisha muda.
inawezekana wao Yanga wanategemea mganga. Yaani wao Yanga matokeo yao wanategemea mganga, kwamba wakiishi kwa matokeo ya mganga, kwamba mganga aliwaambia cheza saa 11, imechezwa saa 1, kwamba yule mganga ile mechi watapoteza, watapata visingizio. Ila kwa kikosi ambacho tulichopanga mtaalamu Gomez, Yanga walikuwa wanakufa goli 6, goli 7, goli 8. Sababu ilikuwa ni kikosi cha mauaji. Warudi siku nyingine, tupo sisi tunafanya mazoezi, warudi siku nyingine tutaonyesha show ili ilivyo.
Sasa wapinzani wenu wameshaondoka uwanjani, wewe unakaa kufanya nini? Unasubiri nini hapa?
Sisi tunaangalia timu yetu, timu yetu inajitosheleza. Tuna vikosi viwili. Ndio maana hata mashabiki wa Yanga na wenyewe wanasubiri kuangalia timu bora. Timu bora ni Simba. Tanzania timu yenye mashabiki wengi ni Simba. Ukiuliza popote pale mashabiki wengi ni Simba. Wanafurahi mpira sasa hivi duniani ni Simba peke yake. Kwa hiyo tuna enjoy soka sasa hivi. Hiyo ndio Simba hiyo.